Na kama unavyoona tunaendelea na ujenzi na vyoo hivi vitakuwa ni vyoo vya kutumia maji. Kwa hiyo kimsingi sisi tunaunga mkono jitihada za serikali yetu ya wilaya ya Chato hasa kwenye kuboresha mazingira ya elimu mashuleni, hasa kwenye masuala ya usafi wa vyoo, usafi wa mazingira. Tumeweza kutekeleza ujenzi wa vyoo katika shule ya sekondari ya Minkoto pamoja na shule ya Katende. Na gharama ambayo tunategemea kwa mpaka tukamilishe majengo yale ni kwa kila shule itakuwa ni takriban milioni 16 na laki 5 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma ya vyoo katika shule hizi. Lakini vile vile katika upande wa afya tumeonelea ni vema kuweza kuongeza jitihada hasa za upatikanaji wa maji kwenye kituo cha afya cha Mganza ambacho kinahitaji kufunguliwa kwa hivi karibuni ili wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo tumeonelea ni vema tuweze kuchangia uchimbaji wa kisima kirefu na tutaweza kuweka majaya katika matenki, lakini mpaka sasa tumeshatumia takriban milioni 25.
Sisi tunajivunia kuwa na nyie kama wadau wa maendeleo, lakini wadau ambao mnatusaidia, tuna mahitaji makubwa na mnatusaidia pale kutusaidia kupunguza, tuna uhaba mkubwa wa matundu ya vyoo. Kwa shule za msingi tunahitaji matundu ya vyoo karibu 32,000. Sasa namna mnavyoendelea kutuchangia, mnatusaidia kupunguza huo uhaba wa matundu ya vyoo. Sekondari tunahitaji matundu kama 18,000 na kitu hivi. Sasa hiyo ni hali mbaya, lakini tunaendelea, serikali inafanya na tunasema serikali haiwezi kufanya peke yake, lazima mfanye pamoja na wadau. Lakini pia naishukuru timu ya idara ya maendeleo ya jamii kwa uhamasishaji wanaofanya. Tunaendelea, wananchi wa Chato wamekuwa ni mstari wa mbele kwa kweli kuhakikisha tunasaidiana. Ni kituo cha afya Mganza mmetusaidia maji na tunataka kuanza kile kituo muda sio mrefu, nafikiri mpaka mwezi wa 12. Bahati nzuri DMO ameshapanga na watumishi, kwa tunakamilisha hiyo miundombinu ya vyoo, maji mmetuletea. So tulikuwa tunajiuliza kikikamilika sasa pale wataishije? Lakini tuwashukuru ELEANOR Foundation mmetusaidia. Kwa hiyo mmetupunguzia kuwaza namna ya kwanza pale. Kwa wakati wowote wakishaunganisha yale maji, kwa sababu tayari masuala ya vyoo vya ndani na nini, wanaweza watumishi kuendelea. Kwa sisi tunaweka nguvu kama serikali ya kuchimba vyoo vya nje kwa maana ya wagonjwa wa nje, ili wakifika wapate na wenyewe sehemu ya kujistiri.
Cha kwanza kabisa tunachopenda kushukuru ni kwamba inaonyesha ni jinsi gani wilaya kwa ujumla inavyoweza kututafutia watu kama hawa wakatuletea mradi mkubwa kama huu. Maana maji, hiki kituo cha afya ni kituo kikubwa, lakini bila kuwa na maji hatuwezi kufanya lolote. Sasa mkurugenzi pamoja na timu yako nzima na wahusika, tunawashukuru sana kwa hili mlilofanya. Jamii ya huku inawashukuru sana, ukizingatia kata hii ni kata yenye wakazi zaidi ya 45,000. Sasa ukiangalia walikuwa hawana kituo cha afya, wamepata kituo cha afya cha kisasa na vile vile mradi mkubwa wa maji kama huu. Kwa hiyo hatuna cha kusema zaidi ya kushukuru.
Kimsingi mimi napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa ELEANOR Foundation kwa namna wanavyotusaidia katika miradi ya afya pamoja na maji. Na mimi kama mkuu wa idara inayoratibu mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, ningependa wadau wengine pia wajitokeze kutusaidia. Bado tunaoa mkubwa vyumba vya madarasa, vyoo na maeneo mengine kwa upande wa maji na kadhalika.